Mimi huwa nakula hapa, lakini hii environment naona ni kama haifai kabisa. Maana mpaka wakati unakula hapo ndani, ile harufu iko hapa, na si hapa peke yake. Town nzima ya Mombasa ni chafu, unashindwa, yani harufu kila mahali, mpaka unafikiria unakaa kwa choo ama unakaa wapi. Na hii ndio ile county inasifika 001 ambapo inafaa iwe county number 1 kwa usafi. Ukiangalia hapa ni takataka peke yake, ni takataka. Hata pengine utapita na unatapika hapo hapo. Sasa tunashindwa hii Mombasa County, serikali ya Mombasa County inafikiria nini? Ikiwa uchafu ni namna hii, eh? Na usafi ndio inafaa ya kwanza. Bila usafi hakuna afya. Magonjwa, watu wanagonjeka Mombasa, kumbe shida na magonjwa ni haya, ndio haya. Na si kama haionekani, kama hii takataka ni takataka iko barabarani, inaonekana kila mtu. Joho akipita anaiona, mbunge akipita anaiona, Abdulswamad, wa MCA wanapita wanaiona, lakini wanaiacha hapo hivi. Nauliza, hii takataka ikibebwa yote ipeleke kwa boma ya tuseme Joho ama Abdulswamad, yeye hiyo environment ataionaje?
Ni Mombasa mzima, hata si hii peke yake, Mombasa mzima inanuka, ina uhondo. Na shangaa government yetu ya Joho inafanya kazi gani? Inaniuma, mimi ni mfanyabiashara. Inaniuma kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na biashara ile ninayofanya inataka usafi. Sasa bila usafi hiyo biashara itabidi ifungwe kwa sababu hakuna watu wataweza kutoka kuja kusafiri kukaa kwenye mahoteli zetu. Ni vigumu sana. Ndio tunauliza hata serikali pia watuangalilie hii maneno ni vipi, na tunalipa ushuru, we are paying, we are taxpayers. Hata kama mtu atasikia vibaya, I'm a taxpayer, I pay the tax. Nikirudi kuona biashara yangu inavunjwa kwa sababu ya uchafu na watu wako na serikali ya kaunti iko, nashindwa ni kwa nini?